Nataka nizungumze na watu ambao wanasema kwamba sisi ni watu wa Mungu, sisi tunamjua Mungu. Nataka nikwambie leo, hapa duniani ziko falme mbili zinazofanya kazi: ufalme wa Mungu na ufalme wa Shetani. Shetani na mambo yake kabisa na serikali yake kabisa na taratibu zake kabisa, na Mungu ana taratibu zake, ana sheria zake na kanuni zake. Mungu katika historia ndipo saa akaanza kutafuta nani mwanadamu nimtumie ili watu waniamini mimi Mungu niliye juu. Baada ya Adamu anakuja mtu mmoja anaitwa Seti. Seti anaanza kulitia jina la Bwana, watu wanaendelea kuwepo. Kinakuja kama kipindi cha Nuhu, ulimwengu unajaa watu, ulimwengu unajaa dhambi. Kwa mara ya kwanza Mungu aliufagia ulimwengu. Sikiza kwa makini. Wakati tulionao kipindi kama hiki ni kipindi cha neema, ni kipindi ambacho Mungu anasema njooni kwangu ninyi nyote wenye dhambi na wenye masumbufu, Yesu atawapokea. Sasa kuna watu wametumia hiki kipindi kama kipindi cha fursa cha kutenda dhambi. Ngoja nikwambie, huyu Mungu ambaye aliteketeza watu kipindi cha Nuhu, huyu Mungu ambaye aliteketeza watu kipindi cha Sodoma na Gomora, hasira yake bado ipo, mpendwa katika Bwana, hata kama ni kipindi cha neema, lakini kuna muda Mungu aga anasemaga kwamba basi imetosha. Kama hujui, waulize watu wa Brazil, wiki 2 zilizopita walijifanya kuweka mashetani, wanamwigiza shetani alafu wanamdharau Yesu. Mungu alichokifanya, hey, alishusha mvua juzi kati hapa Brazil, yani wiki 2 zilizopita mafuriko yamewapata, ni kwa sababu wanacheza na Mungu. Maandiko yanasema kwamba dhambi zote mtasamehewa, lakini dhambi ya kumkufuru Roho Mtakatifu ni dhambi ambayo huwezi kusamehewa. Ngoja nikwambie mtu wa Mungu wa zamani, unajua unasikia Injili na tunasema mahali hapa kuokoka, halafu wewe unadharau, unasema kwamba watu wamekosa kazi. Ngoja nikwambie kitu kimoja, hatufanyi kitu ambacho tumejituma, tumetuma na Yesu halisi. Alisema enendeni ulimwenguni kote mkahubiri Injili kwa kila kiumbe, aminiye na kubatizwa ataokoka. Mahali hapa tumemleta Yesu na sio kitu kingine. Wewe unaweza lao. Ngoja nikwambie kitu kimoja, hii Injili, hizi miti, hii ardhi ni ushahidi tosha ya kwamba siku moja utahukumiwa kupitia Injili hii. Hakuna mtu hata mmoja atakayejitetea kwamba sikusikia Injili, maana siku hizi Injili inahubiriwa kila kona, Injili inahubiriwa maredioni, katika matangazo, sehemu mbalimbali, mpaka mitaani, leo mpaka wanachuo tumekuletea Injili ya Yesu ubadilike, lakini unaona kama mchezo. Leo nikwambia kitu kimoja, ya kwamba hii Injili, hii sauti unayoisikia, siku moja itadai, hautajitetea, hautajitetea, maana umeambiwa dhambi uache. Na najua napokuwa naifikiria Tabora, Tabora ni sehemu mbaya sana, chafu sana. Dada zangu, acheni kufanya miili yenu kuwa bidhaa. Umeshindwa kuuza karanga, umeshindwa kuuza miogo maduru, umeshindwa kukaanga maandazi ukauza, halafu unauza mwili wako, halafu unakuta kabisa kamejigeuza geuza. Angalia hapo, acha mchezo na Mungu, acha mchezo wa mwili wako. Wewe ni mali ya Mungu. Sikiliza, katika maandiko yanasema kwamba Bwana Mungu ni mfinyanzi. Sisi tumefinyangwa na Mungu. Kama tumefinyangwa na Mungu, maana yake tunamilikiwa na Mungu. Kama unamilikiwa na Mungu, lazima ufuate kile ambacho Mungu amekisema.